Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 3, ya 5 hadi ya 16. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo, Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake, akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu, kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Neno la Bwana. Karibuni kwa tafakari fupi katika siku hii ya Jumanne ya juma la 4 la Kwaresma. Tunaongozwa na maneno kutoka Injili ya Yohane sura ya 5 aya ya 15 yasemayo, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije kakupata jambo lililo baya zaidi. Ujumbe mkuu katika Jumanne hii ya Kwaresma ya juma la 4 ni kuwa afya ni mali. Simulizi la Injili ya leo linamuonyesha Yesu akitenda muujiza wa uponyaji. Tupo penye mlango wa kondoo palipo na birika. Mahali hapa ni maarufu kwani kando yake palikuwa na kundi kubwa la wagonjwa, vipofu, viwete na waliopooza. Mmoja kati ya hao alikuwa mgonjwa kwa miaka 38, na kwa bahati mbaya hakuweza kupata msaada kupelekwa kwenye birika maji yalipotibuliwa. Yesu alimwona, akamhurumia, akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Tukio hilo lilitokea siku ya Sabato, hivyo lilileta mtafaruku miongoni mwa Wayahudi. Hii ni Kwaresma, na katika Kwaresma hii kutokana na somo hili tunajifunza yafuatayo. Kwanza, tuwe na fadhila ya subira. Tunajifunza kutoka kwa mgonjwa huyu aliyeugua kwa miaka 38 na kwa kutopata msaada wowote. Licha ya hayo, mgonjwa huyu aliendelea kusubiri pale pale kwenye birika, kwani aliamini kwamba ipo siku atapata msaada. Kwake yeye subira yavuta heri. Na kama tulivyosikia, ikatokea siku yenyewe akapata alichokihitaji kutoka kwa Yesu, tena bila kuingia kwenye birika.
Sisi nasi iko nyakati ambazo twaona kabisa sala zetu hazijibiwi, maombi yetu yapati majibu. Mgonjwa huyu aliyeugua kwa miaka 38 anatufundisha na sisi kuwa na subira katika sala zetu, katika mahangaiko yetu, katika maombi yetu, na hasa katika hali zetu ngumu za maisha zikiwemo ugonjwa. Tusikate tamaa. Lakini pia tunajifunza kwamba afya ni mali. Ni jambo zuri kuwa na afya njema kimwili na kiroho, kiakili na kisaikolojia. Lakini jambo jema zaidi kuwa na afya ya kiroho. Yesu anapomponya huyu anamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi, kama tusomavyo katika Injili ya Yohane sura ya 5 aya 14. Afya ya kiroho ni bora zaidi kwa sababu dhambi zaweza kutusababishia pia tutetereke afya ya mwili na akili. Tutunze basi afya yetu ya roho kama tunavyoweza kutunza afya zetu za mwili. Jambo lingine tunalojifunza katika Injili ni ile nguvu ya maji. Maji hutakasa, maji husafisha, maji huponya. Lakini maji huleta uzima mpya rohoni. Kama vile maji ya birikani yalivyoweza kurudisha na kuponya wagonjwa, Kristo ni maji ya uzima wa milele. Yeye mwenyewe alisema, kila atakayekunywa maji nitakayompa mimi hataona kiu milele. Maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji ya uhai na kumpatia uhai wa milele. Katika sura ya 4 ya Yohane aya ya 4 hadi sura ya 4 aya ya 14. Ni kipindi cha Kwaresma. Wengi baadhi yetu wanaandaliwa kwa ajili ya sakramenti ya ubatizo, ambapo pia yatatumika maji ili kuwaletea uzima mpya. Tuchukue nafasi hii basi kuwaombea wote ambao watabatizwa katika msimu huu wa Pasaka ujao, ili maji hayo yaweze kuwatakasa, maji hayo yaweze kuwaponya, maji hayo yaweze kuwasafisha. Tunapoendelea na tafakari zetu, tuombe neema ya kuponywa na magonjwa yetu ya kiroho. Ninawatakia nyote siku njema na Mungu atubariki sote.